Mtoto wa Neema TV ni yetu sote, ni yetu sote hapa.
Ya, nikisema Sanjay unasema Doa, yani Sanjay Doa, na hii ni Mtoto wa Neema TV. Kwenye kamera niko na mtu mzima Brother G. Mpenzi mtazamaji wa Mtoto wa Neema TV, kama nilivyokula kiapo kwako kwamba siwezi kupata usingizi wala sitolala kabisa kama haujaburudika, haujarizika na haujaelewa kitu ambacho ulikuwa hujakielewa kwenye industry yetu tulionayo. Na leo niko na watu amazing sana kwenye lenzi za Mtoto wa Neema TV. Sina haja ya kusema ni akina nani. Hawa ndo wale ukisikia kwamba nasubiri akishuka na mimi nianze, basi utashuka wewe na utasubiri sana. Ndo hawa hapa. Mtu mzima vipi hali?
Shwari.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Kaka mkubwa.
Oh.
Sema na wana bro.
Tupo mzee.
Kama dawa.
Kama karibu.
Aisee, asante sana. Ametembea na vyuma viwili. Na nachokijua mimi bro, panapo furushi kama hilo na wasanii wengi sana wanaojitahidi kufanya vizuri. Inakuwaje mtu mmoja ama msanii mmoja Stone Wizzy atembee na ngoma mbili? Hilo swala nitajua zaidi kutoka kwako.
Kwanza kabisa moja kati ya marappers ambao wanafanya vizuri kwa muda mrefu sana. Umeelewa? Kwa muda mrefu ni rapper ambaye anafanya vizuri, cha kwanza. Cha pili ni mtu ambaye ni friends muda mrefu, best sana muda mrefu sana. Tuna miaka hivi toka 2015 kule mpaka leo. Haikosi miaka 10. Tupo kwenye industry na anafanya vizuri. Yeye yupo mwenyewe kifupi. Kwa hiyo sikuona kama kuna mbaya. Kwanza zilikuwa ni ngoma tatu tulikuwa tumeandaa mimi na yeye kwenye EP. Tumebahatika kuposti mbili, tukasema hii moja kwanza itulie, tutapiga baadaye. Yeah. Kwa hizo ndo sababu kubwa. Kwanza ni rapper ambaye ni bora kwa miaka yote. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hamna rapper mwingine tulionaye hapa. Si unaelewa?
Sana.
Kwa cha pili pia ni mtu ambaye tupo close sana, kwa vitu vingi tunashirikiana, kwa kufanya naye project ni anytime. Yaani tunaweza tukatoka hapa hata sasa hivi hapa tukaingia studio, tukafanya hit nyingine ikawezekana. Yeah.
Ya, mko naye kibiashara au kishikaji zaidi?
Tupo kishikaji zaidi, hatuweki biashara mbele. Yeah.
Ya, asante sana. Na video tutarajie kuziona lini? Maana mpaka sasa nadaiwa video zenu kwenye media yetu.
Yeah, video soon zinakuja kwa sababu naanza ngoma moja moja. Zinakuja kwa sababu video zetu mimi na yeye zinagharimu sana. Sana. Na ndio maana najipanga, najiandaa taratibu. Anyway, soon tutaanza kushoot. Yeah.
Na Mheshimiwa Diki, ili swala ambalo unaniambia kwamba video itafanyika soon, lakini kwenye hilo bando ama hilo furushi la vyuma 7 kuna baadhi ya vyuma ambavyo tayari viko hewani na video zake, hususan kuna hii kitu ya Uber, umefanya na Uber, ile kitu tayari iko angani na inafanya vizuri na imepenya mbali sana. Kweli kabisa unatuaminisha kwamba hii video ya Stone Wizzy ikifika itaweza kufanya zaidi kuliko hii ambayo imetangulia?
Ya, mbona sana tu Tangazo, kuna ngoma inaitwa Tangazo pa ni bonge la peni. Itafanya vizuri sana. Kuna ile True Love itafanya poa sana kwa sababu unajua sikutaka kuzitoa mapema kwa sababu kuona ni ngoma kubwa, afu zinahitaji kujipanga sana. Kwa hiyo nisikurupuke. Sihitaji kukurupuka kwenye project zangu. Taratibu. Yeah. Naweza kachukua hadi miezi mitatu mbele, mwezi mmoja, miezi miwili najipanga tu kuhakikisha kwamba nafanya kitu kikubwa. Yeah, mimi sitaki kufanya tena vitu vya local. No, sitaki local. Nataka vitu quality.
Ndio ile wanasema haraka haraka haina baraka, eh? Na kawia ufike. Asante sana. Okay. Sasa ili swala lingine linalosema huko mtaani kwamba huyu jamaa huko studio mnakwenda, nimelisikia hizi tetesi kwamba huko studio mnakwenda anakuwa ni mbishi sana huko studio. Kuna baadhi ya mistari anatoa kichwani mwake na mistari mingine ukileta wewe anakuwa hakubali, anataka alivyoandaa yeye vifanyike ni hivyo hivyo. Lakini leo nina ukweli kabisa rasmi kutoka kwako.
Hamna. Kuna muda tunachangia mawazo, kuna muda tunachangia mawazo na kuna muda anakubali, kuna muda anakataa. Of course yeye unajua yeye ni mwana hip hop. Na mwana hip hop bwana ana itikadi zake, ana sheria zake. Mimi mwana R&B nikija kumshauri lazima afikirie mara mbili mbili, huyu ananishauri ni nani? Na mimi pia nikiwa kwenye R&B zangu, yeye pia ni ngumu kuja kunishauri kirahisi rahisi. Kwa hiyo lazima na mimi nimsikilize sana ushauri wake, je, unapenya? Sio kila ushauri tu wa kupokea mzee, hata kama rafiki yako. Kwa hiyo kuna muda tunabishanaga studio kweli. Tunabishana, mwisho wa siku mimi natoka nje. Anabaki na mambo yake, unakuta kashaingiza vocal.
Mimi nafika na mimi naweka mambo yangu. Au kuna muda ananisikiliza hivyo. Yeah. Hiyo vitu waga vipo vinatokea sana mbona. Yeah.
Ya, na kuna Tangazo alafu kuna True Love. Nimesikia umeiweka kipaumbele Tangazo. True Love nimesikia umeisogeza nyuma kidogo. Imekuvutia nini kweli kutoka kwa Tangazo?
Tangazo bwana ni kitu kingine. Watu True Love isha kutoka, ni ngoma ambayo iliwahi kutoka kipindi hicho. Ndio kufanya naye 2010 kumi na sijui 18 ile. Isha kutoa ngoma. Kwa hiyo ni ngoma ambayo sio ngeni kwa masikio ya watu. So Tangazo ni ngoma mpya afu ina message kubwa sana. Yeah, that's why nimeweka kipaumbele kidogo. Lakini True Love ni sio ngoma ngeni. Ni ngoma kubwa lakini sio ngoma ngeni kwa masikio ya watu. Yeah.
Okay, asante sana. Na Bwana Stone Wiz, naomba nikuibie kama dakika 2 hapa.
Ndio.
Hivi unaendanaje na huyu jamaa wa R&B?
Kwanza kama alivyotanguliza, sisi ni marafiki wa muda mrefu sana. Sisi ni marafiki wa muda mrefu na ni mshikaji ambaye namuelewaga sana hususan kwenye swala la uandishi. Diki ni mtu ambaye anachora, yani mnaweza mkaandaa kitu papo hapo, kisichukue dakika nyingi na ukajikuta anatoa. Kwa hiyo nikajikuta na mimi nimefurahiwa naye na tumeendana kutokana na mazingira yetu yalivyo. Yeah.
Na ile swala ambalo ni rafiki, lakini rafiki mbona yeye kama amekaa sana, kazi yake anafanya sana kiasili, lakini Stone sio hivyo kwako. Unazungumziaje hili swala?
Unajua kitu kimoja, kufanya kazi ama kuachia kazi ni kutokana na budget na mikakati ya management. Umeona? Mimi nina kazi nyingi zipo ndani, lakini kuachia, nashindwa kuachia kutokana na watu wanaoniendesha ambao wapo juu yangu ambao ni management. But very soon nitafumuka. Unajua yeye anafumuka kutokana na mifumo ya management yake. Umeona, si ni marafiki lakini kila mmoja ana management yake.
Ofisi mbili tofauti.
Ehe. Kwa hiyo yeye wanampangia wa mazingira yake, kama yeye anajipangia hivi anaelekeza management 1 2 3, kwa unajikuta ni umu tu. Kwa na mimi hivyo hivyo unajikuta unanipangia, lakini mambo yanakuwa hajakaa. But very soon tutakuwa tupo kwenye nanilio, kwenye mzunguko huo ndio.
Okay, Stone Wiz, tuzungumzie kwanza hili swala la lugha. Pale Diki EP, yani EP inaenda kwa jina la Nilembembe kama sijakosea, na hii ni lugha mama, lugha ya asili. Wewe umekuja ukatema pale, ulivyotema dude zako mbili pale, tumeona sana zimeenda kimombo zaidi Kiswahili. Ili swala la kuimba asili Stone, wewe waga unalizungumzia vipi Stone kama Stone?
Mimi nafanya, mimi na magoma ambayo nishawahi kushirikishwa Kibembe, nikikusikilizisha utacheka, utasema ni wewe huwa walikucholea.
Stone, unajua Kibembe wewe?
Vizuri, mimi ni Mbembe babu, Mbembe wa baba na mama.
Ata.
Kweli. Sema tu ni vile nilishishi sana ujombani.
Wembe waliopotea hao.
Ndiyo, mimi nilishishi sana ujombani, wajomba sana wanapenda kuongeongea na nilio.
Hebu jitahidi uweke vizuri kalugha ka asili, maana hata salamu ni kibali cha kufahamisha kwamba huyu mtu ni mtu wa sehemu fulani. Na ikichuma Tangazo. Tangazo brother, hebu nipasikie tu wafaidike watazamaji wa Mtoto wa Neema TV. Tangazo ni idea kutoka kwa nani?
Tangazo ni idea ambayo tumekaa pamoja na ndugu yangu. Akanielekeza bana, mimi bwana kuna kazi fulani hivi ambayo nilikuwa nafikiria tufanye mwanangu, najua idea haijafanyika, unaonaje tukifanya? Jamaa ndo akanielekeza hivyo. Nikamwambia idea gani? Tukutane studio. Si mara nyingi hatuchore eti kama tukikaa hivi tunakuta tunachora, hapana. Sisi tunaendaga tuna wagonga biti. Akishagonga biti hapo hapo na tuchukue muda. Kwa hiyo Spedi alivyogonga biti, nikasikia ndugu yangu anaanza tangazo, tangazo, walisema aolewi kaolewa. Tayari tumepata mambo hapo. Nikaanza kutiririka na mimi.
Sasa walisema haolewi kaolewa, hajakwambia kwamba hilo wazo lilitokana na moja kati ya matukio ambayo ameyashuhudia au tu ni yale mawazo ya kuja tu limeingia na linaishi, kwa kuwa linaishi acha nilifanye, au ni kitu ambacho alishuhudia?
Ya, na ukiangalia hicho ni kitu ambacho kinaishi, kinazunguka katika jamii yetu. Ukiangalia mara nyingi kuna wadada ambao wanapitia hizo changamoto, unajikuta kwamba anaonekana labda ni machepele mtaani, kumbe ni dada tu ambaye anatulia. Na kuna mwingine anaweza akawa ni kivuruge, akabahatika kupata mwanaume ambaye ni mtulivu akamuoa. Kwa hiyo idea ilitokana na hivyo. Yeah.
Okay, asante sana. Na kama kuna kitu chochote kile ambacho unaweza ukamwambia mtazamaji wa Mtoto wa Neema TV, Stone Wiz, nafasi ni ya kwako, eh?
Mimi Mimi kitu kimoja tu ambacho naweza nikawaelekeza wa subscribe kwenye YouTube channel yetu Neema TV ili wazidi kupata vitu vikali na waendelee kusupport kazi nzuri, kwa sababu tupo hapa kwa ajili yao na nyinyi mpo hapa kwa ajili yetu. So wasikose kulike na kucomment kwenye TV yetu hivyo.
Ya, huo ni usia wa Stone Wiz, the King Rapper. Na jina langu fulani hivi mimi napenda kumuita, lakini next nitakwambia ni jina gani. Hebu nampa kiongozi wangu Dick ili anipe usia kidogo mimi na watazamaji wa Mtoto wa Neema TV.
Kikubwa tu wafuatilie TV yetu hii ya Mtoto wa Neema TV ni TV ya nyumbani, TV ya familia. Wasikose kusubscribe, kulike na comment, lakini pia waendelee kutufuatilia sisi kama sisi wasanii wao. Sisi ndo wasanii wao ambao ni tegemezi sasa hivi. Tusidanganyane. Hamna wasanii wengine tegemezi. Au sio mwanangu?
Yeah, that's true.
Hiyo ndo maana yake, yeah.
Yeah, ni kweli.
Sisi ndo wasanii wao tegemezi na hatuna mengi ya kuambia isipokuwa mashabiki wenyewe wanajua. Nyinyi wenyewe mnajua mashabiki cha kufanya. Tembeleeni kwenye social media zetu. Mtapata content zote ziko pale TikTok, Facebook, YouTube, Instagram na kwingineko. Tupo active. Kwa kikubwa subirieni video ya tangazo na True Love. Mnazipenda sana, nakubali. Nakubali support yenu ni kubwa. Endelee kutusupport. Yeah.
Okay, asante sana. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, mpenzi mtazamaji wa Mtoto wa Neema TV. Nilikuwa naye nyuma ya kamera Brother G. Alafu nikikwambia Sanjay unasema Doa, yani Sanjay Doa. Ciao.
Mtoto wa Neema TV ni yetu sote, ni yetu sote, hapa ni yetu sote, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.